Kajala adaiwa kutoka kimapenzi na Msenegal wakati bado akiwa na Harmonize. Adui yako ni bando tu ambalo wengi wanalalamika linaisha haraka, lakini ukiwa nalo mbona utasikia na kusoma mengi mitandaoni? Sasa sikia kinachozungumzwa huko kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Kajala Masanja anadaiwa kutoka kimapenzi na mwanaume mwenye pesa zake kutoka nchini Senegal. Mshambenga Juma Lokole anadai kuwa yeye na Kajala wamerejesha uhusiano wao mzuri kwa sasa baada ya uhusiano wao kutetereka wakati Kajala akiwa na Harmonize. Juma anadai kuwa Kajala bado alikuwa na Msenegal huyo hata alipokuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Katika mahojiano na Karima Story, mtangazaji huyo alibainisha kuwa Kajala hajavunjika moyo baada ya kuachana na Harmonize, kwani tayari amerudiana na mpenzi wake Msenegali ambaye hakumtambulisha. Na nukuu, "Siku zote amekuwa na huyo Msenegali, hapa alikuwa anatafuta jina tu," alisema Juma Lokole. Juma anadai kwamba raia huyo wa Senegal ndiye aliyemfungulia duka la mavazi binti yake Kajala, Paula, na nukuu, "Msenegali huyo ndiye alikuwa anamsomesha Paula na bado anaendelea. Sasa anampeleka Dubai kusomea mambo ya uhudumu wa ndege. Juzi Paula alikuwa Dubai kutafuta vyuo, mwezi wa pili anakwenda kule," alidai hivyo. Juma anadai kuwa Msenegali huyo hakuwahi kujua kuhusu uhusiano wa hivi majuzi wa Kajala na Harmonize kwa vile hayupo sana kwenye mitandao ya kijamii. Alisema kuwa mwigizaji huyo alikuwa akimdanganya mpenzi wake huyo kwamba anaigiza tu na kuitangaza nchi yake ya Tanzania. Namnukuu, "Ni mtu mwenye akili, heshima zake na hela zake, hababaiki na vitu vidogo vidogo vya watoto," alisema Juma Lokole. Kajala alithibitisha kutengana na Harmonize mwishoni mwa mwaka jana baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa takriban miezi 7, huku wawili hao waliwahi kuchumbiana tena mwaka wa 2021 kabla ya utengano mbaya. Na nukuu, "Mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu." Kajala alisema hivyo mwezi Disemba mwaka jana. Aliendelea kufichua kwamba tayari amemsamehe bosi huyo wa Konde Gang na kusema yuko tayari kupiga hatua nyingine. Juma pia alijibu kuhusu madai ya kumuiga Kajala baada ya kununua gari aina ya Range Rover na kuweka nambari ya usajili Lokole 1. Aliweka wazi kuwa hayumbishwi na madai hayo, kwani huo ni ushindani mzuri kwa kuwa hakumuumiza mtu yoyote. Story hii imeandaliwa na Motelo na imesomwa kwako na Naila Shomari. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram na Facebook tunapatikana kama Global TV Online, Twitter ni Global Habari.